Waziri wa Afya Deborah Barasa ameeleza kwamba wizara yake itashirikiana na baraza la magavana katika utendakazi wa wizara hiyo na kutekeleza matakwa ya wahudumu wa afya nchini. Wakati huo huo, wafanyikazi wa afya katika kaunti ya Kisii wameandamana mapema hii leo kufuatia kutotekelezwa kwa mazungumzo ya makubaliano ya kurudi kazini na serikali ya kaunti. Huyu hapa Bennett Jasmine na kina cha taarifa hiyo.
Akizungumza katika mkutano wa baraza la magavana katika makao makuu ya baraza hilo, waziri wa afya Deborah Barasa alisisitiza kuwa wizara ya afya itakuwa makini kupunguza migomo na kutekeleza mchakato wa kurudi kazini uliowekwa saini hivi karibuni katika muda ulioratibiwa kwa wahudumu wa afya.
For the strike, we are prepared by saying that we are working on it, on the CBA and especially on the resources. Upon discussion with my PS, I believe that there's a lot that is going on, and within the given time period, July to July, I believe that we'll be able to sort out that concern.
Kwa upande mwingine, mwenyekiti wa kamati ya afya ya baraza la magavana Muthomi Njuki ameomba wizara ya afya kuweka mikakati kabambe kazini ili baraza hilo lihusishwe katika maamuzi ya mikataba katika wizara hiyo na kutatua tatizo la migomo ya mara kwa mara ya wahudumu wa afya inayoshuhudiwa nchini.
Resources are still available for that collective bargaining agreement and what was agreed upon as return to work. As the ministry, CS, this should be one of your biggest tasks and the first one as a priority to address that issue. The teachers are just off the streets yesterday. We do not want to have others on the street, and especially not on the health space.
Kwingineko, wahudumu wa afya katika kaunti ya Kisii wametishia kuweka zana zao za kazi chini kutokana na kile kinachodai kushindwa na serikali ya kaunti hiyo kutekeleza makubaliano yao ya pamoja ya mazungumzo. Katibu mkuu wa chama cha wahudumu wa afya eneo la Nyanza, Daktari Aggrey Orwenyo, alionya kwamba mgomo utashuhudiwa iwapo makubaliano hayo hayatatekelezwa. Katibu mkuu wa chama cha wauguzi kaunti ya Kisii, Moses Rianga, alikosoa msimamo wa serikali ya kaunti hiyo kuhusu kupigwa kalamu kwa wauguzi wanaogoma, kwani wanatekeleza haki zao za kikatiba.
They're giving actually the county government of Kisii a notice of 14 days. Kindly honor the memorandum of understanding signed with nurses, honor the return to work formulas of the doctors and clinic officers. So kindly, for the next 14 days, do that. If you can't do that, we'll be back to where we were. And as healthcare workers, we don't fear striking. It's more of daring a fish swimming in water. So we are ready for that after 14 days. Please honor those agreements we agreed upon a while back.
Katibu mkuu wa muungano wa maafisa wa kliniki nchini Victor Bwenchete amelaumu serikali ya kaunti kwa kutotekeleza bima ya matibabu ambayo ilikuwa inastahili kutolewa tarehe 1 Septemba mwaka huu. Victor pia alilalamikia mkusanyiko wa deni la riba kutoka kwa mikopo ya benki katika sekta mbalimbali katika kaunti hiyo.
Saying for clinic officers, we want promotions and redesignation immediately. How do you expect these people to live? Minus salaries. You don't remit the statutory deductions. Loans are accumulating interests. NHIF or the trident cover that the county procured is not working. It is only working in KTRH.
Mengine wanayolalamikia ni pamoja na kuongezwa vyeo kwa baadhi yao, kuajiriwa kwa wahudumu zaidi na kulipwa bima zao za afya. Bennett Jasmine, Runinga ya KU.